Ukijenga nyumba yako unahitaji ukuwe na kitu inaitwa architectural design, structural design, mechanical design na electrical design. Hizi vitu zitakusaidia wewe, not sisi. Sisi kama mi ni wa kujenga, so mimi haitanisaidia juu mi najenga chenye kiko kwa dream yako. So it's important you engage an architect akuchoree nyumba yako. Akisha kuchorea nyumba yako, utaweza sasa ku make changes kwa hiyo drawing yenye imechorwa, eh? Sana sana hii inaongelelea watu sasa, mtu mwenye anataka kutengeneza a very unique house na yenye inafanana na yeye. Ile mambo ya kuchukua drawing ya mtu mwingine unakuja kucopy paste kwako, hiyo ilipitwa na wakati. Don't do that. Eh? Tafuta consultant. This guy is going to help you sana kuweza ku make sure details chenye unataka imeingiana. An example I'm going to show you right now. You see, for this particular client alikuwa anataka a functioning chimney yenye inatumia kuni na ndio tumetengeneza hapa hivi. If you check very well, we have very high ceiling, very high ceiling, and the roof itakuwa ina slope. So this is something yenye yeye alikuwa anataka. Come, let me show you another thing. If you check on this, angalia hii side, unaona hii side? Ukiangalia this side, what you see ni itakuwa a floating chimney. It will be a floating chimney. So these are some of the details zenye inakusaidia wewe mwenyewe uweze kutengenezewa kulingana na wewe. So huyu msee ni msee ako na taste. Hii nyumba ni nyumba ikiisha, ukuja unapanda hivi, tuseme unaenda kama ni kwa dining. Uko ni kama unaenda kwa dining, unapata pia ceiling iko juu, ime slope, unashangaa rada gani? So these are some of the things zenye mtu akichorewa na a very good architect zitamsaidia. Another thing you need to note ni vitu kama hizi. Hebu cheki hapa hivi, tuko sitting room, eh? Just behind your, mkiwa na view TV, nyuma yenu kuna staircase yenye mtu akitoka na huko nje kama anataka kwenda juu hawasumbui, anapanda mdogo mdogo anaenda, but hatujamaliza. Ukifika hapo unapata ala, haiendi. Here with the design yenye tuliko tumechorewa na architect inaonyesha a floating what staircase. So vitu kama hizo ni vitu zenye kama unataka kujifanya unajua we utaki architect utajikosea sana. So it's very important kukuwa na details kama hizo. Another thing ni kitu kama structural design. So structural design inakusaidia wapi? Yeah? Unaona hizo roof? Hiyo roof hatujatengeneza kutoka kwa akili zetu. Yes, tunaweza, but kuna tumeinvolve structural engineer. Structural engineer ametengeneza truss zake, ametuonyesha venye tutachapa hizo strut, venye tutachapa marking post, rafters zitakuwa centers gani, ndio tukifanya kazi inakuwa rahisi ku understand.